2022 politics took center stage at the fundraising for Tarbaj Waqf, which was held at Orehi grounds in Wajir. The fundraising, which had the deputy president as its chief guest, brought together leaders from the Jubilee Brigade from different counties. The deputy president said the Jubilee government will continue to render the services they promised the electorates and will not be deterred by the petty politics of the opposition.
Ile marginalization ambayo ilikuweko mbeleni, ile kubaki nyuma ambayo mmekuwa mkizungumzia siku zote, njia ya kuondoa tofauti, njia ya kuondoa marginalization ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma. And therefore I want to ask every parent, there should be no child at home either because they have not gone to primary school or secondary school. Tumeweka pesa nyingi kama serikali ya Kenya kusomesha watoto wetu, na itakuwa ni makosa makubwa wewe kama Mkenya ambaye unalipa ushuru na hiyo ushuru tunatumia kusomesha watoto wetu, kama watoto wako watakosa shuleni. Tunataka kuwauliza wazazi wote, watoto waende shuleni. The government of Kenya is committed to ensuring that every child in Kenya, irrespective of the social or financial status of their parents, acquires both primary and secondary education without the parents having the burden to educate their children, because it will be done by the government of Kenya. Mambo ya stima mlituuliza wakati tulifika hapa, na leo nimefika kwa sababu stima ya hapa Wajir imekuwa na matatizo, mara iko rationing, mara iko blackout, mara iko matatizo, kwa sababu hatukukuwa na stima ya kutosha ya kaunti hii. Mimi nataka niwaeleze mambo matatu. Ya kwanza, mambo ya stima ya tauni hii ya Wajir. Kufikia Jumatatu tutakuwa tumekamilisha installation ya generator ingine ya 1 kilowatt ambayo itahakikisha ya kwamba tauni hii 24/7 haitakuwa tena na mambo ya rationing ama blackout. Na nimekubaliana na waziri hapa ya kwamba hiyo kazi lazima iendelee 24 hours mpaka kufikia Jumatatu. Tumeweka pesa ingine bilioni 1 ya kusaidia sehemu tofauti tofauti katika Wajir County. We are going to install another 25 mini grids in different parts of this Wajir County. Na vile vile tutaunganisha facilities, shule, health center, administrative units 100 zingine katika kaunti hii ya Wajir. Na vile vile tutaunganisha kupitia hiyo hazina ya NEDI boreholes 40 zingine mpya. Tutaweka stima ndio watu waweze kutumia maji hiyo kwa njia ya taratibu. Hawa watu wa kitendawili na watu wa stori mingi, mimi niliwaambia 2017 wawachane na workshop, wawachane na mambo ya seminar, wawachane na mambo ya retreat, wapange manifesto ya maendeleo. Wakazubaa, wakakutana na Chemtemakuni. Mimi nataka niwasaidie tena kwa sababu ninaona wanapotea njia. Kama wanataka mashindano 2022, hawa watu mimi nataka niwaeleze, Ruto si mradi, sio manifesto, sio program ya maendeleo, ni jina ya mtu. Sasa kama nyinyi mnataka mambo 2022 na mnataka mupate nafasi ya kuzungumza na Wakenya, Wakenya kuna upungufu mkubwa ya wajinga. Wewe ukimwambia Wakenya ati Ruto ni mradi, wanajua wewe ni tapeli, wewe ni mkora na wewe ni mjinga. Mimi nataka niwasaidie hawa wangwana, wawachane na Ruto, waende watafute mpango na sera na program ya kuuzia Wakenya, ndio Wakenya wawasikize na watusikize sisi Jubilee wakati tunasema mambo ya barabara na stima na maji Na TTI na watoto kusoma, watafute mpango na watafute sera wauzie wananchi. Wakiendelea na hii ya Ruto, ile iliwapata 2017 itakuwa mara mbili.
Other leaders present took jibe at those opposing the deputy premier on his bid for the 2022 elections as the flag bearer of the Jubilee Party.
Your Excellency, we the pastoralists, we are behind you. We know you have helped us. You have done a remarkable project in Northeastern. We really appreciate Your Excellency. Thank you, Your Excellency, for the remarkable job you have done in Northeastern Province.
Your Excellency the Deputy President, that we are behind you and President Uhuru Kenyatta. And I want to agree with those of our colleagues who have said ya kuwa sisi tunaamini na tutaendelea kukaa ndani ya Jubilee. Mwenye yako na ndoto hati tunaweza kutoka Jubilee alale aote tena. Because we're in Jubilee to stay, and we're in Jubilee because we believed in the ideology and the agenda that you sold to us from 2013 to today. Ideology ya kuunganisha Wakenya wa kona zote pamoja. Ideology ya kuleta maendeleo kona zote za Kenya mpaka hapo Wajir.
Wale viongozi baadhi yetu wameshuhudia huyu mzee ambaye amevaa nyororo ya mbwa akitukana awepo majority leader ambaye siku nenda siku rudi anajenga msikiti, anajenga madarasa, ati Duale anafuta bangi. Mimi nataka niambie wale walikuwa na yeye wakimpigia makofi kwamba kama wewe ni mama, wewe sasa hufai kuwa kiongozi tena, wewe ni flower girl. Na mnajua ni nani alikuwa huko siku hiyo na yeye. Kama wewe ni mwanaume, basi wewe ni busy body, wewe hufai kuitwa kiongozi. Lakini Atwoli, sisi hatushindani na wewe.
Speaking at the event, Leader of Majority Adan Duale urged the Somali community to put their full support behind the deputy president as he has the interest of the Muslims at heart.
Ninka la yidhaahdo ina Ruto, annaga xoogaaba shirkaanne waxaana ku shirkownay xirsiga ayaan kala qaadanaa. Soo xirsi ma garaysiin? Soo geley ma tihiin? Annaga ninkan xirsigaan kala qaadanaa. Geeliisa markuu guro annagaa xirsi siinaa, ka annaga markuu gurona asagaa xirsina siiyaa. Madaariistuu nala dhisaa, horumarkuu nala keenaa asagii madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waqafkuu noo imaadaa markii ugu horreysa ma oho Gaaris, Wajeer, Mandera, Isiolo, Marsabit, inta meela muslimiinta joogaan. Nin kale oo madax oo waddankan oo diinteenna ahayn oo lacag nala guri miya ma aragteen? Marka waxaa la yidhi qofkii isxaan kuu sameeya adigana isxaanaad ugu jawaabi, sooma? Inkastoo nimanka kale xirsi baba qabaanba waxay bixi lahayn malo. Nin hadduu geel qabin xirsi buu ku siin. Kalonzo geel ma qabo, Raila geel ma qabo. Sanadka January ilaa December asagaaba xirsi qaadan. Nin xirsi qaadani asaga xirsi kale buu ku siin karaa. But Your Excellency, unajua mimi ni leader of majority, mara ingine nachunga serikali, lakini how do you transfer just because of an incident in Mandera, you transfer even the doctors in Tana River, in Garissa, in Wajir, and Isiolo, and Marsabit? That shows that already Al-Shabaab have won the case. Wameona wametuweza sisi kama nchi na tuko na security. We are falling into their narrative. Na tunataka hizo madaktari warudishwe, na pia madaktari zetu vijana wa Somali warudi hapa, waje watibu watu wetu. Kila siku hatuwezi kuomba anaka barina takriban ilaa 1000 wiil oo Soomaaliya gabdhaha jooga oo takhaatiir ah, lakini gobolkooda inay ka shaqeeyaan ma rabaan. Wuxuu rabaa inuu NGO u shaqeeyo.
Other leaders from the county urged His Excellency President Uhuru Kenyatta to consider northern counties during the planning of national projects.
Priority yetu ni kupata sitima 24 hours. Hii mambo ya kupima pima sitima tunataka iwe imekwisha leo. Tunasema hivyo kwa sababu hii sitima inasaidia mambo mengi, hasa wakati huu wa Ramadhan. Bila sitima itakuwa ngumu sana watu wetu kufunga Ramadhan. Kwa hivyo umekuja wakati mzuri, ukaja na waziri wako Mheshimiwa Keter, na yeye ako hapa, tutapatia nafasi ya dakika moja.
Your Excellency, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuna jambo lazima tuseme wazi hapa. Kuna kitu inaitwa collective punishment. Mandera kutoka hapa ni zaidi ya 300, almost 300 kilometers plus. Kama kuna kisa fulani ya usalama imefanyika huko Mandera, kwa nini watu wa Wajir wafanywe punishment? Wale daktari warudishwe hapa. Kwa nini watu ya Garissa wataabike kwa sababu ya kisa fulani imefanyika huko Misho? That mentality must stop because we are not second class citizen. That mentality must stop. Kwa sababu kama ujambazi iko kila mahali, kwa nini ujambazi ya hapa inasifiwa ni sio sehemu nyingine? Kila siku Nairobi watu wananyanyaswa, ukienda Pwani watu wananyanyaswa, lakini sehemu hii kidogo ikitokea ni kama dunia nzima imeenda. Tunakuzuia leo huyu hapa hapa, tuko na usalama ya kutosha hapa. Hao madaktari wawili ya Cuba hapa warudishwe hapa. Kwa kumalizia, Wilka Warka Izinzomo.
There are certain national issues which have bedeviled the people of northern Kenya for many years. Today, as we speak, 3,500 students who went through affirmative action to teachers' colleges have been turned away by your government. We will request you, Your Excellency, for us to give it sufficient teachers in this region. We need to support the amendments we are already moving in the House, together with Honorable Duale, who is the majority leader, and other pastoral leadership, including the chairman of the Education Committee, so that we amend the Teachers Commission and we include affirmative action for recruitment of teachers on lowering the grade. That, Your Excellency, your government have lately been making pronouncement of employment, particularly in the recent deployment of national commissioners. You have seen yesterday, the day before yesterday, there were 18 ambassadors. None of them come from this region. None of them come from this region. The other one, the police commission, of all the 7 commissioners, none of them come from this region. We have been excluded. The Public Service Commission, entire membership and the commissioners, we have been excluded. We will not take those pronouncements lightly. We will request you to revisit those employment opportunities, those commissioners, such that we be able to be considered on regional basis. The people from Garissa, Mandera, Wajir, Marsabit, Moyale, Turkana, tunataka kujiona katika hii deployment and commissioners. We want to see the mirror of Kenya in that light.
The leaders, together with the public, raised 52 million Kenya shillings. Adan Jele reporting for Alpha TV, Wajir County.